Unamkumbuka Aslay? Sauti ile ya kipekee, nyimbo zile za mapenzi na energy aliyokuwa nayo jukwaani. Lakini swali kubwa ni hili: ilikuwaje msanii aliyekuwa juu kabisa akapotea taratibu kwenye spotlight? Safari ya Aslay inaanza mapema sana. Akiwa bado mtoto mdogo, alijiunga na kundi la Mkubwa na Wanawe chini ya uongozi wa Alikiba. Hapa ndipo kila kitu kilianza. Aslay alionyesha kipaji kikubwa sana. Sauti yake ilikuwa tofauti na confidence yake ilikuwa juu hata akiwa mdogo. Watu wengi walijua kabisa huyu kijana ana future kubwa. Lakini hiyo ilikuwa ni mwanzo tu. Baadaye, Aslay aliingia kwenye kundi lililokuja kutikisa sana muziki wa Tanzania, Yamoto Band. Kundi hili lilikuwa na majina makubwa kama Mbosso, Enoch Bella na Beka Flavour. Na hapa ndipo Aslay alipata umaarufu mkubwa zaidi. Yamoto Band walikuwa wanatoa hit baada ya hit, shows zilijaa, mashabiki waliongezeka na jina la Aslay likaanza kusikika kila kona ya Afrika Mashariki. Lakini kama kawaida ya mafanikio ya haraka, changamoto zikaanza kuingia. Migogoro ya ndani, maslahi binafsi na tofauti za kiusimamizi zilianza kulivunja kundi taratibu. Hatimaye Yamoto Band ikafa. Hii ilikuwa turning point kubwa sana kwa Aslay. Alibaki peke yake. Swali likawa, anaweza kusimama bila kundi? Na jibu lilikuja haraka. Aslay aliachilia nyimbo kama Ananikomoa ambazo zilifanya vizuri sana. Ilionekana bado ana uwezo wa kushika soko hata akiwa solo. Lakini hapa ndipo reality ilipoanza kuonekana. Ushindani kwenye Bongo Flava uliongezeka. Wasanii wapya waliingia na mitindo mipya. Ladha ya mashabiki nayo ikaanza kubadilika, na taratibu Aslay akaanza kupungua kwenye mainstream. Si kwamba aliacha muziki, hapana. Aliendelea kutoa nyimbo, lakini hazikufikia impact ile ile ya zamani. Wapo wanaosema labda management, wengine wanasema consistency, na wengine wanasema bahati ya game tu. Lakini ukweli ni huu: kubaki juu kwenye muziki ni ngumu kuliko kufika juu. Licha ya yote, Aslay bado ana kitu ambacho wasanii wengi wanakitafuta: identity. Sauti yake bado ni ya kipekee. Ukisikia tu unajua huyu ni Aslay. Na hiyo ndiyo sababu bado ana nafasi ya kurudi juu. Swali la mwisho ni hili: je, Aslay anaweza kufanya comeback kubwa na kutikisa tena kama zamani? Au safari yake itabaki kuwa kumbukumbu ya msanii aliyewahi kuwa juu?